Kama the one and only DC Mwijaku, nathubutu kusema kuwa kanda ya Ziwa imejipata. Imejipata kwa namna mbili. Kwanza mwitikio mkubwa, lakini naona utayari wao unanipa picha kabisa kuwa viongozi wengi wajayo watatokea kanda ya Ziwa kwa sababu utayari wao na walivyokuwa mashuhuri kwa kukimbilia fursa. Kwa hili niwapongeze kanda ya Ziwa.
Okay, lakini pia tumeona kuna post yako ambayo umeweka Insta story. Kuna Konde Boy wa Mwanza. Umeelewa vizuri? Tumeona pia kitu ambacho anakifanya, lakini pia tarehe 25 Harmonize anaachia albamu yake. Unamshauri nini jamaa kuhusiana na albamu ya Harmonize?
Yule ni tajiri, unapomzungumzia Harmonize ni tajiri. Kwa hiyo yule jamaa nilompost Insta story anajitafuta, ako naye na tajiri, tajiri aokote. Unapozungumzia Harmonize unazungumzia Dubwasha. Unapozungumzia Dubwasha unazungumzia ni NTT likubwa ambao lipo katika taifa hili, limekaa tayari kuwasaidia Watanzania. Tarehe 25 tunakwenda kufunga uzinduzi wa album mpaka mwakani tena. Yaani atakapozindua tarehe 25 mwezi huu hakuna kenge yeyote atakayeweza kuzindua sijui nyimbo sijui nini mpaka mwakani. Mfalme na Konde ni watu ambao wanaujua mziki huu. Kwa hiyo kikubwa tuweke heshima kwa Mfalme, tuweke heshima kwa Konde, ni watu wa maana. Umeona kuna watu wanatoa nyimbo kama Big G, wapumbavu wako Dubai wanafanya utoto ambao mimi nimefanya miaka 3 iliyopita. Mimi ni tajiri, nipo chini ya Konde, nipo chini ya Mfalme. Nini lingine wataka kujua? Niwaambie tu focus, tumsupport Harmonize tarehe 25 kwenye jambo lake. Hilo ndio kauli mbiu ya sasa hivi. Ni 005. Ujio mpya wa Mfalme, ujio mpya wa Konde.
Ndio jina la albamu ya Konde Boy.
Unauliza taarabu Pemba tena?
Okay.
Ndio ukweli huo.
Okay, haina noma. Tumeona pia kuna mkeka ambao umeuandika mrefu sana leo kuhusiana na Rostam. Kuna kitu kikubwa ambacho umekizungumza pale.
Rostam kabisa.
Okay, ni kitu gani ambacho umekiona kwa Rostam?
Warudishe muunganiko wao. Ulikuwa una chemist fulani ambao tulikuwa tunapata test ya Bongo Flava. Leo hii ukisikiza Bongo Flava nyingi, ukimtoa Harmonize, King Kiba, hakuna mwingine anaimba mziki wa kurap. Mwashaipata. Kwa wa kurap hatuna, tunao waimbaji lakini wanaorap hapa hatuna. Kwa watu kama Rostam walikuwa wamekuja na jambo, idea yao nzuri sana. Najua njaa na umaskini umefanya mpaka wa separate. Yule mwingine kaenda kule kajilipua, anashindwa kurudi, visa muda umefika, anashindwa kurudi. Kwa hiyo ni bora ajue afanye namna aweze kurudi, waendelee kufanya muziki wa Bongo Flava. Waliweza kushika kwenye upande wa rap. Kwa hiyo ndio maana nimemwambia mtu kama Stamina anaendelea kwa Morogoro, atoke Morogoro aje mjini. Ndio maana ajipati aje mjini. Yule Rostam yule na Roma naye atoke kule arudi huku, wafanye muziki. Walikuwa wanafanya kitu kimoja kubwa sana. Kwa hiyo nimehemewa na nimependa nyimbo yao, ndio maana nikaamua kuambia ukweli na kuwasifia.
Haina shaka. Expensive life.
Maisha ghali nimewahi kuishi duniani toka tumepata uhuru, ndio mtu maarufu ambaye anaishi maisha ghali mimi hapa pekee, hakuna mwingine.
Kwa nini?
Expensive of course, mimi ni tajiri sasa hivi. Alhamdulillah, Mungu amenipa kipato. Unaona maisha yangu yalivyo, nimejipata. Nipo kama hivi, ndege nyingi sasa hivi, mataifa kibao, ni sehemu ya maisha tu ndugu yangu. Kwa hiyo unatakiwa ujitafute, ujipate. Mimi nishakuwa tajiri.
Kuna swala la uchawa ambalo umezungumza hapa na wanafunzi.
Mimi ni chawa kweli, ni chawa kweli, sio chawa masiara. Wewe endelea kuniita chawa, kunguni, jina lolote. Mimi as long nikiangalia akaunti yangu nina milioni 100, milioni 50, kwangu haunisumbui. Mimi nawaendesha machawa wengine, ndio maana wanapata fursa. Kupitia mimi ndio wanapata fursa.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni I'm leading this game. Mimi ndio nilokuja na utaratibu. Wengine sasa hivi wanasafiri, asubirie, mimi naongea tajiri. Sasa unaongea watu wasiosoma machawa hao. Mimi nizungumza na wasomi wenzangu.
Naomba nikuite msomi mwenzangu na
Maelezo kwake kwa sio hata naweza nikakupa upige nazo picha. Njoo nikupe.
Kwa hiyo piga nazo picha.
Sasa unauliza taarabu Pemba. She njoo mimi nikutolee benki upige nazo picha. Nakupa, unapiga nazo picha, una enjoy, unarudisha kwangu. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha tu. Sasa mimi unauliza swala la ujenzi, mimi nishavuka miaka iliyopita huko. Mimi sasa hivi natengeneza apartment for business. Tarehe 1, tarehe 5 mwezi wa kwanza nazindua apartment for the business.
Okay. Lakini pia tuliona umeiposti Rolls Royce ya Mwambino unavyomuita.
Ile gari ya ovyo bwana, ile Rolls Royce bwana, gari wiki siku moja barabarani, siku moja garage.
Ukasema inaenda
Siku moja barabarani, siku moja garage. Rolls Royce nimepanda Dubai mimi. Pita kwenye ukurasa wangu utaziona nilopanda Dubai. Sio ile upumbavu wake. Ile gari unapiga brake hapa watu meno yanauma. Nini? Asanteni sana.
Musa Hussein hatumuoni, hatusikii yani.
Sasa mimi Clouds, watafuteni watu wa Clouds, waulizeni Musa Hussein yuko wapi? Mimi mwajiriwa, watafute mabosi waulize. Si.